Wagwan, msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kulikuwa na tofauti kati ya Elizabeth Michael, msanii wa maigizo, pamoja na ndugu yetu Wema Abraham Isaac Sepetu. Hawa watu ilikuwa inasemekana kwamba wana utofauti mkubwa sana kwa sababu hawako kwenye mazungumzo, hawapo kwenye hali nzuri ama hawapo kwenye masuala ya kuelewana kama hapo awali. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu kuna moja ya mwanazengo aliweza kunitumia hii video clip ambayo inaonyesha wakiwa kwenye kikao kizito, yani Wema, Lulu, Elizabeth pamoja na Kajala Masanja nimemuona pale, lakini pia nilimuona Martin Kadinda, nilimuona Irene Uwoya alikuwepo pale na baadhi ya watu wengine. Hao ndio watu ambao niliweza kuwakalili kwa haraka zaidi, ila kuna watu wengine pia nao walikuwepo pale, lakini pia Manunu naye alikuwepo kwenye hicho kikao cha usuluhishwaji ama watu kuwekwa sawa and stuff like that. Sasa unaambiwa kwamba kumetokea sintofahamu baina ya hawa watu kukutanishwa, na lengo lilikuwa ni kwamba wakutanishwe then wamalize tofauti ambazo wanazo tokea hapo awali. Sasa unaambiwa kwamba za chini ama za ndani kabisa zinasemekana kwamba Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael, inamaanisha Lulu, walikuwa hawapo katika maelewano mazuri, walikuwa hawapo katika yani yale mapenzi kama walipokuwa zamani, urafiki na vitu kama hizo. Sasa leo bwana ilikuwa kwenye hali ya mpatanisho, yani hali ya kuwaweka sawa, warudi kama zamani, waendelee kupatana. Sasa katika kupatanishwa kwao kumetokea sintofahamu ambayo kulikuwa na ugomvi mkubwa ambao umeweza kutokea. Yani walikuwa wapo katika hali ya kuwekwa sawa, lakini kwamba kukatokea taharuki kubwa na ule usuluhisho ukawa umeshindwa tena kufanyika kama ilivyokuwa malengo. Na nimeona Martin aliweza kumkamata Lulu kwa sababu kuna maneno Wema alikuwa akizungumza. Sasa yalionekana yale maneno ambayo Wema alipokuwa akizungumza hayakumpendeza bwana Lulu ama BBA Lulu, hayakumpendeza kwa namna moja ama nyingine, na Lulu akaamua kuteka action na akaamua kuondoka kwenye hicho kikao. Sasa baada ya aliponyanyuka kutaka kuondoka, Martin Kadinda na wakaamua kumkamata mkono na kutaka kumrudisha kwenye kikao, na hapo ndipo fukuvugu ama tifutifu lilipoanzia. Kila mtu akaanza kushout, wengine wakawa wanasema mwacheni aondoke, wengine wakasema kwa nini aondoke, abaki tusuluhishe haya mambo. Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea huko kwenye peji za mitandao ya kijamii. Kuna mwanazengo mmoja aliweza kunijuza akaniambia kwamba mwanasheria bwana, kuna hiki kinachoendelea kati ya Wema pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Je, ni kweli hayo yanayoendelea? Na akanitumia hiyo video clip, na kweli katika harakati zangu za kuuliza uliza huko nimeambiwa hayo ndio yanayoendelea sasa hivi kati ya Lulu Elizabeth Michael pamoja na Wema Abraham Isaac Sepetu. Sasa mtu itazame hiyo video clip ambayo huyo mwanazengo aliweza kunitumia mimi Mswahili, ni hii hapa.
Jamani, naombeni muondoke kwangu. Nani ambaye ameniambia kwamba mnakuja huku? Eh? Hakuna, no, Martin. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba anakuja. Ustaarabu ni
Hiyo ndio video ambayo mwanazengo aliweza kunitumia na kunijuza kwamba kuna hili ambalo linaloendelea, kuna tifutifu kubwa ambalo linaloendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe Mswahili umeweza kulipata kama mwanasheria ambaye huwa unawasilisha hizi kutokea katika mitandao ya kijamii. Nikaambia bwana, hili sijalipata na ni zito kubwa sana. Sasa hayo ndio yanayoendelea bwana. Kulikuwa ni mapatanisho baina ya Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael Lulu, lakini pia upatanisho huo umeweza kushindikana kutokana tu na Elizabeth Michael Lulu kuweza kuteka action kutokana na kauli ama maneno ambayo Wema Sepetu aliyokuwa akizungumza. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia? Basi dondosha comment yako na unifahamishe lolote. Je, unafahamu kwamba ili tifutifu lilianzia mwaka gani na chanzo cha ugomvi kilikuwepo ni nini? Dondosha comment yako. Lakini pia unalipi la kuzungumza kuhusiana na maneno ambayo Wema Sepetu amezungumza, na unalipi la kuniambia kutokana na action ambayo Elizabeth Michael Lulu aliweza kuichukua? Pia dondosha comment yako, ila usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. I'm got the name, ni Tevida Mswahili, ukiniita mwanasheria inakuwa VAD zaidi. Good day.